Utofauti kati ya kampuni na jina la biashara ni uwajibishwaji. Kwenye uwajibishwaji ni kwamba kwenye jina la biashara ukisajili, mtu atakayewajibishwa endapo hajalipa mkopo, hajalipa kodi kutokana na mikataba aliyoingia, ameshindwa kufanikisha biashara yake kutokana na promise aliyoiweka kwa mteja wake, atakayechukuliwa hatua kwenye jina la biashara ni wewe mwenyewe. Yaani kama ndugu John fulani umeshindwa kufanya haya niliyoyataja, utachukuliwa hatua. Kama utakamatwa ni wewe mwenyewe. Lakini kwenye kampuni, anayechukuliwa hatua kwenye hivi vitu nilivyovitaja ni kampuni yenyewe ndio inachukuliwa hatua, isipokuwa tu kwenye kosa la kukwepa kodi kwa makusudi. Hiyo tu ndo wewe mmiliki utaweza kuunganishwa na kuweza kuchukuliwa hatua, lakini kwa makosa mengine yoyote uwajibishwaji unafanywa kwa kampuni, sio kwa mmiliki wa kampuni. Kwa mfano, kufungwa akaunti za pesa, zitafungwa akaunti za kampuni, sio akaunti zako. Kukiwa kuna masuala ambayo yamefikia hadi kufungua akaunti za kampuni au kunyang'anywa mali, kwa mfano magari, asset zozote ulizonazo kwenye biashara yako itanyang'anywa asset za kampuni, sio asset zako. Wewe utabaki nyumbani. Kwa mfano kwenye mambo niliyositaja hapo, labda kuna jambo moja umeshindwa kulifanya, labda umeshindwa kulipa mtu, kurudisha mkopo, kurudisha nini, zitashikiliwa mali za kampuni, sio mali zako binafsi. Kama una gari yako utaendesha, una nyumba yako, watoto wako wataishi salama. Hauwezi kuja kushika mali za familia yako kwa sababu ya mambo ya kibiashara yako, ila kwenye biashara utachukuliwa hatua wewe moja kwa moja direct.